Kuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Mwaka kwa ni mzuri kama unavyo tunavyoona, tofauti na ngumi, kuna maisha mengi tulikuwa tunaendelea. Pia vile tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tunaendelea vizuri, usalama, kila kitu kiko fresh kabisa. Tunaye na tunatamba naye Mungu.
2024 Ibraah ametimiza yale malengo yake ambayo alikuwa amepanga kutoka 23 kuja 24, ameyatimiza malengo yake.
Ya kinachotokea kwanza ni kumshukuru Mungu. Yaani yatimia asitimie, tunashukuru Mungu kwamba uhai upo, au mengine atatimia tu ni ya duniani. Kwa hiyo tunasema kwamba vingi vimetimia na vingi vitabadilika kuwa vingine, sio kama mwaka tuliopita 2024.
King Class Sports ilikuwa ni kwenye malengo ya Ibraah 2024 ama ilikuja tu katikati baada ya kuona kuna hii fursa?
Iko kwenye malengo muda mrefu, toka 2024 ilikuwa naitaka kuifungua muda mrefu, lakini kwa mambo tu kidogo kwa yamenikalia sio vizuri, lakini namshukuru pia meneja yangu Amitin, Madam Amitin, kwamba tumesimamia kwa pamoja tukasimamisha King Class Promotion kama unavyoona sasa hivi inaendelea, na hii ni mwanzo tu kwamba tunaanza 2025 kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi zaidi, kwa sababu inakuwa mwanzo inakuwa mgumu, lakini mpaka sasa hivi tunaona mwanzo tumetoboa vizuri, tunashukuru Mungu kwa yote.
Fight yako tukirudi kwenye fight sasa, fight yako imetamatika kwa knockout. Tuambie kwanza ilikuwa ni fight ya namna gani kwako?
Bondia rasmi mnamjua bondia ile. Ukiangalia rekodi yake hajawahi kupiga knockout hata mechi moja toka anaanza ngumi. Na ashakuja Bongo ashacheza sana hapa. Pia knockout bondia apigiki, lakini nashukuru kwamba nilitoa refresh master wangu Kinyogoli, nikasema nataka nijaribu kumpiga knockout. Na kweli nimempiga yule na uzalendo umemshinda, kwa hiyo akaamua mwenyewe kuachia, lakini sio kitu chepesi, ni bondia mwenye akili sana. Na mimi nimependa sana kukutana na bondia mwenye akili, kukutana na bondia bana akili, lakini bondia ni mzoefu, bondia ni mkongwe, afu anajua nini anachokifanya. Yeah.
Kuelekea kwenye fight hii kulikuwa kuna hofu yoyote? Kwa sababu ukizingatia King Class Sports iko chini ya mikono yako, lakini unaenda kupigana, unafunga mwaka, pia unashikilia bendera ya nchi kuipeperusha, unampeperusha Mama Samia. Kulikuwa kuna hofu yoyote kwamba nikipoteza hii nitakuwa nimepoteza vitu vingi?
Ya, nilikuwa na hofu ya kusema nikipoteza lazima ni hofu ninayo, kwa sababu najua mimi mwenyewe ndo nacheza. Kwa hiyo nikisema nipigwe tena mwenye kampuni, mwenye boss tena akapigwa tena, afu kuna nini hapo? Na kwa hamna issue tena. Kwa hiyo ni kitu kweli nilikuwa na pressure sana kwa kusema bwana nimeifungua King Class Promotion na mimi ndo main fighter mwenyewe kwenye promotion, kwenye King Class Promotion yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu nifanye vizuri zaidi. Ni madi tuanze King Class Promotion kwa nguvu zaidi yani.
Huu ni mwanzo sasa, na ni mwanzo ambao tunafunga mwaka wa 2024. Ulikiona nini mpaka kuamua kuweka usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwaka mpya?
Kama nakumbuka kabisa mimi katika ulivyoanza mwaka ndio nilianza kufungua mwaka pale nchini Tanga ambao Mafia Promotion ndio alifungua. Mimi ndio nikacheza main fighter na bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo nikasema yani siwezi kukubali mpaka mwaka huu umalizike nicheze tena kwa promoter mwingine. Lazima nianze kucheza kwenye promotion yangu kama ya promoter mwingine.